Ni 170,000, lakini tuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Hii nataka iwe nadhani wacha nikushikishe ikiwa haijafungwa, ikiwa haijafungwa, ndio nataka unisaidie.
Koroga hayo maji ukisema naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Endelea.
Unahesabu 1, naomba miujiza kutoka kwa haya maji. 2 mpaka ifike mara 7.
Mara kumi. Aya, aya, aya.
Nilikwambia.
Asante sana Mungu.
Daktari.
Yeah.
Aya.
Si nilikwambia?
Oh, daktari,
Nimewaambia simu anaenda kupokea
Mungu wako
nimepigiwa
saa hii.
anasikia haraka aje.
hiyo namba, hiyo naitiwa kazi wezi.
Aya.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Nimefurahi sana. Nimeshukuru sana Mama Mary kwa sababu
Asante. Mm.
shida ilikuwa imenipeleka sana.
Mm.
Lakini niliona ni vizuri ukuje uambie bibi yangu.
Mm, kweli.
Na nashukuru kwa sababu najua ulichukua, ni hatua ulichukua kwa sababu unajua vile nakuaga kwa nyumba na vile nakuaga na mahasira na huu kukubali kukosa kuja kusema kwamba ulijitoa tu mhanga.
Mm. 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 Mm.
Nimeshukuru sana kwa sababu kama haungefanya hivyo ningekuwa na shida mingi, ningesumbuka sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nimekushukuru kwa hiyo mambo umefanya.
Mm.
Nimekushukuru sana.
Mm.
Nimekushukuru. Mungu akubariki sana. Kwa sababu sasa nina matumaini.
Mm. Ukweli.
Kama tungeona huyo daktari, kama huyu mrembo wangu angeona huyo daktari, naona vile na unaona vile ako mrembo.
Mm. Amungeitwa watarajiwa.
Na unajua tungekuwa na shida, hasa tungekuwa watarajiwa.
Mm. Eh. Hata mama, mimi nimekushukuru sana.
Asante.
Juu hiyo miaka ni mingi ukweli, na hukufikiria kuacha sister yangu. Unajua wengi wanawachanga mtu tu hivyo. Kupatana na daktari, tulikuwa tumepitia magumu. Hata ilifanyika tu ni kama kimiujiza ndio aonane na daktari. Si nilikuelezea story ya Mary venye alinifanyia. Sasa sister yangu alikuwa anakuja kuniokoa. Ndio wakapatana na daktari. Kusikia daktari anasaidianga wengi na amesaidia wengi. Sasa hapo akaona daktari kando. Akamwambia hata yeye ako hivi na hivi, hapatangi watoto, miaka ni mingi, ako na fibroid. Akamuelezea. Naye daktari alimuelekeza. Akamwambia venye atafanya.
Atafanya.
Sasa ndio kuko hivyo sasa. Mungu ametenda. Matumaini ametenda. Juu sister yangu akifurahi hata mimi nimefurahia. Mm.
Nimeshukuru sana.
Mm.
Nimefurahi. By the way, nimefurahi. I'm happy.
Mm.
So, so happy. Kwa mambo ambayo umetuelekeza.
Karibu. We pia ni kama ndugu yangu.
Napenda
Juu ukiwa na sister yangu, si we ni brother yangu.
kabisa, kabisa. Kabisa.
Eh.
Nimeshukuru sana. Na nimeshukuru hata zaidi pia kwa sababu ya mpendo hapa.
Mm. Mm.
Because nilisikia vile hiyo kazi ilifanyika na vile ilikuwa inaendelea.
Mm. Mm.
Nikasikia kwamba huyu ndugu yetu huyu ndiye alifanya uchuani na daktari.
Mm.
Na nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Na nimesema asante kwa mambo umefanya. Na nimefurahi sana. Kwa maana nimekuona hata nishasikia ya kwamba roho yako inakuwa nzuri sana. Unapenda kusaidia watu. Umesaidia wengi. Nishasikia. Kwa hivyo ukae hivyo hivyo tu na huo moyo. Naye Mungu atakubariki. Unaona hata wewe kupatana na daktari pia ni baraka.
Baraka.
Ni Mungu alitumia haya mambo. Ukapatana na Agi, ukapatana na daktari. Kama ungepatana naye sasa hii nyumba mzuri hivi, maridadi namna hii.
Hata
Yaani nyumba ambayo hata unaona kama unaweza tokewa na Ruto, huyu president wetu, ni nyumba maridadi.
si. Maridadi. Alisema anataka Kenya kae kama Singapore. Sasa hii ndio Singapore.
Sasa
Na walikuwa wameamua kukunyang'anya hii nyumba kabisa.
Hii nyumba daktari ndio Nikajua.
haingejulikana mahali iko.
Oh, ni daktari.
Daktari ndiye ametuleta. Hii nyumba ilikuwa imefichwa.
Mm.
Kuna ingine alinunua huko, hiyo ndio aliniambia.
Mm. Mm.
Ati pesa yenye alikuwa anatuma alinunua naye nyumba.
Mm.
Sasa mimi nikasema kama nunua nyumba hakuna shida.
Mm. Mm. Mm.
So daktari akaniambia hapana, sio hiyo pekee, kuna ingine.
Mm. Mm. Kuna ingine. Aha.
Sasa ndio daktari ametuleta hapa leo.
Mm.
So niliona tu badala nikae na daktari bila kuchinja hata kambuzi zingine kidogo, wacha nifanye sherehe yangu kidogo juu ya nyumba yangu mzuri.
Mm. Oh.
Alafu daktari pia akatuma malaika akasema hapana, tuwezi nani baba nani Gideon, huwezi chinja mbuzi na Mama Maria yuko, na ulisema Mama Maria familia sasa yako.
Mm. Mm.
Sasa nikasema wacha tu Mama Maria afanye nini?
Nakuja.
Akuje.
Mm.
Na nimeona amekuja vizuri, nimewakaribisha.
Mm.
Asante sana kijana yangu, uliniokoa kwa mauti.
Nimeshukuru sana. Asante. Mm.
Juu kama si wewe singekuwa uhai. Mpaka kunitolea hiyo dhabihu, nashukurungi sana.
Hiyo ndio mzuri. Mimi roho yangu iko tofauti. Unajua mimi kuna watu wengi wanasemanga tu nani alitenda mtendee. Nani alitenda mtendee. Lakini mimi natakanga ili uone chenye ulifanya.
Mm. Mm.
Ulifanya makosa, so makosa inafanya nini?
Mm. Mm.
Inakurudia.
Ni kweli.
Sasa mimi nimeamua taka nishikane na daktari kabisa. Nimeenda kwa waganga, nimekuliwa pesa mingi sana. Pesa zangu zimeishia kwa pombe, pesa zangu zimeishia kwa mambo mengi, nikidhania kwamba mke wangu atakuwa sawa. Nimeenda hata naambiwa kuna mtu anayeombea watu mahali fulani. Naenda naingia kwa kanyumba ya nyasi, nakuta nakuombea hapo, mara nakuwekelea mshumaa kwa kichwa, mambo mengi. Na mke wangu
Umetembea sana.
Na mke wangu hakufanya nini? Sasa mimi nimeshukuru sana na
Mimi kwa upande yangu nitaweza shukuru. Hata mimi nilipewa nini, daktari alipokuja kwangu kwa hiyo boma yenye tulikuwa, alitoa vitu yenye walinifunga naye. Pesa ilitoka na pombe pia, chupa ya pombe pia ilikuwa.
Hapo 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 ndio nasikia, maana ninasema mimi nitashikamana na daktari.
Usimwache.
Sita, na ndio ujue simwachi saa hii.
Akifanya left, wewe fanya left. Akifanya right, enda right.
Wacha kwanza nimshukuru, nataka anitolee dhabihu hata mimi mwenyewe na nyumba yangu daktari. Na kabisa kabisa nimesikia vizuri sana Agi, na ninaomba msiniache, wacha nitembee na nyinyi daktari.
Tutakuacha.
Sasa nataka nishukuru na nataka nifanyie dhabihu. Nimepeleka pesa mingi sana kwa waganga, nimepeleka pesa mingi Agi, nimepeleka pesa mingi Na sijapata matokeo ama usaidizi wowote.
Saidika.
Unaona, sasa imekuwa yote ni bure, yote ni bure. Sasa nataka niko na kitu kidogo.
Nataka kutoa dhabihu kwa ajili ya boma yako. Yeah.
Na najua Mungu atakuelekeza.
Hizo kalipia.
Hii ni 170,000, lakini tuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Hii nataka iwe nadhani wacha nikushikishe ikiwa haijafungwa, ikiwa haijafungwa ndio nataka unisaidie, nataka nifuatane na maagizo yote utakayoniagiza daktari, niko tayari kufanya. Mimi nilikuwa mwanaume mbaya sana, hata nilikuwa nimefika mahali siwezi elezwa hata na wazazi wangu, nilikuwa nimepotoka kabisa kwa sababu ya hiyo shida. Sasa ningeomba unitolee dhabihu, uombe boma yangu.
Hii ni 107.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni 107.
Yeah.
Yeah.
Itasimama kwa ajili ya mahitaji ya familia yako na utaona Mungu akiwatendea mema na atawafuta hayo machozi.
Mm. Mm. Amina.
Juu pia anaenda kukuondolea hiyo roho yenye iko ndani yako yenye ilitumwa ya ulevi Na pia hiyo roho ya kukataliwa kwa familia yako na watu wa nje wanakuona wewe si mtu wa maana juu haukukuwa na nguvu za kuzalisha bibi yako.
Mm. Mm.
Naenda kuiondoa hiyo roho ya kukataliwa. Na pia nitaenda kukutengenezea pesa yako ndio ikuwe inakusaidia.
Iende kabisa. Amen.
Juu pesa yako mingi nikiangalia inaishia kwa mikono, haifanyi venye inafaa kufanya. So niko tayari kukusaidia kwa hayo mambo yote. So utakuja na maji na chumvi na kijiko, ndiposa niweze kukupa mwelekeo venye utafanya. Yeah.
Asante.
Umeona sasa hivi vile umefanya ni vizuri.
Yeah. Amefanya jambo la maana sana kutoa dhabihu kwa ajili ya familia yake. Yeah.
Vizuri sana. Ukiona vile daktari akisema usipite.
Sitapuuza.
Ndio.
Sitapuuza.
Ukipuuza sawa.
Nimejionea na macho. Siwezi puuza. Agi, siwezi puuza.
Ya usipuuze.
Na nimefurahi. Nimefurahi. Kazi inayofanya ni mzuri. Mungu akuweke miaka mingi.
Amen, amen.
Hata ikiwezekana ukae 200.
Amen.
Sawa. Daktari.
Kwa maji ndio hayo.
Imekuja.
Yawekelea hapa kwa meza. Utaweka vijiko vitatu zikiwa nusu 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 za chumvi kwenye hayo maji. Nusu.
Hivyo.
Yeah. Yeah. Koroga hayo maji ukisema naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Endelea.
Unahesabu 1, naomba miujiza kutoka kwa haya maji. 2 mpaka ifike mara 7.
Okay. Oh, asante. Naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya kwanza, naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya pili, naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya tatu, naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya nne, naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya tano, naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya sita, naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara ya saba.
Utayawekelea hapa kwa meza. Kisha utakunywa vijiko vitatu. Ukunywe cha kwanza useme naomba miujiza, ukunywe cha pili useme naomba miujiza, na cha tatu pia useme naomba miujiza. Yeah.
Naomba miujiza. Naomba miujiza. Naomba miujiza.
Hayo maji mengine na ambayo yamebaki utayaweka kwa chupa, utaenda nayo, kisha utachanganya kwa maji yenye utatumia kuoga kwa siku 3. Na utaona Mungu akikutendea na atakufuta hayo machozi. Vifungo zote zilizofunga boma yako zinaenda kuvunjwa vunjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Roho ya kukataliwa inaenda kutoka kwa boma yako. Kila kitu kitaenda kukua sawa sawa. So utayaweka vizuri, ukayatumie, utakuwa unachanganya na maji yenye unaoga nayo, uoge kwa siku 3.
Amen. Amen.
Kisha baada ya hapo niko na imani kwamba utanitafuta hata kunishukuru.
Amen.
Yeah. Na uhakikishe hayatamwagika.
No.
Yeah.
Sawa sawa.
Haya.
Asante. Sasa nikioga nitachanganya na hii.
Utakuwa unachanganya na hiyo uoge kwa siku 3. Yeah.
Asante, nashukuru sana. Mungu akubariki daktari.
Amina.
Nitafuata maagizo na najua Mungu atatutendea.
Ataenda kusimama na boma yako.
Amen.
Yeah.
Ni mwaminifu.
Yeah.
Barikiwa sana. Nimeshukuru.
Amina.
Nimeshukuru.
Yeah. Bora tu hakikishe tu umefuata hayo masharti, utaona Mungu akikufanyia miujiza, na nakuhakikishia kwamba utanitafuta hata kuniambia daktari, mambo yangu yamefunguka kabisa.
Nitafuata. Amen.
Yeah.
Mungu asikie na atende.
Haya.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana Agi. Nimefurahi. Nitafuata maagizo kamili mpaka nione vile Mungu atanitendea. Kama nimeona hapa, najua hata hapo nitapata tu na nitaona.
Yeah. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli.
Niko na imani sana kwa sababu ya vile imetendeka kwa bibi yangu.
Mm.
Yeah.
So nimeshukuru sana.
Amen. Amen.
Asante daktari.
Yeah.
Daktari, nakushukuru sana juu uliniokoa. Kama vile mnakumbuka Mary Alikuwa walale na baba yake, isipokuwezekana baba yake ndiye aliaga. Nilienda kwa hiyo boma ati tukapange matanga, walinifukuza, walinikataa kabisa kabisa. Juu walisema mimi ndiye nimeua kijana wao. Sasa sina mwelekeo, sina mbele, sina nyuma, nataka tu usaidizi yako.
Hujui pa kukimbilia.
Sina. Sasa ndio nataka nikimbilie kwako unipee hata kinga ya maisha juu wananitafuta usiku na mchana. Wakisema watanifanya venye nilifanyia kijana yao. Na bado pia wajajua Mary mahali yako. Wakati aligeuka akakuwa kuku, hiyo bado wajajua. So wakijua hiyo na vile wananikibisha watanimaliza. So nilikuwa naomba unipee kinga tu, niendelee tu na maisha juu nimebaki tu hivyo na vijana wangu wawili, niko na watoto wawili na bado wako shule. Na sasa ni mimi tu, hakuna msaidizi mwingine. Ni mimi nijue venye watoto watakula, venye watasoma na sina kazi saa hii. So nilikuwa naomba usaidizi kutoka kwako. Juu hiyo familia ilinikataa kabisa kabisa. Hata matanga ilifanywa kama hatuko na watoto wangu.
Kazi si uko nayo na mmepewa
Hii ya supermarket.
supermarket. Ama unaona hiyo si ya kiwango chako, unataka upate kazi ya kiwango cha juu zaidi?
Nataka hata kama nitoke Kenya ama hii niende hata ni travel kama Gideon venye
Unataka pia kutravel ng'ambo kama yeah.
Aende ng'ambo.
saa unaona ni travel hivyo nipate kazi nje hata kama nisaidike hivyo.
Unatamani kwenda majuu.
Niende majuu. Hata mimi roho yangu itulie.
Eh.
Nimejaa vidonda.
Mm.
Yani sijapata unajua ni ukibadilisha hewa
Mhm. Mm.
Yeah.
unaweza pata roho
Upone roho.
Yeah.
ipone.
Ipone.
Juu sasa sijahili.
Yeah. Juu ni machungu yenye umepitia.
Nimepitia magumu.
Mm.
Nakumbuka ukiniokoa kwenye nilikuwa nimefungwa kwa waganga nikiwa karibu kukufa kabisa kabisa.
Mm.
Sijahili.
Mm. Nitaenda kukusaidia. Sijui Bwana Gideon, unaona tuweze kupea Mama Mary kinga ama wewe unaonelea haji?
Kwa upande yangu ningependa umpe kinga akae kama mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umejua ukimpea kinga, nadhani zile vitu ambapo anasema wanafuatwa kule nyumbani hawataweza.
Mhm. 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 Mhm.
So naomba tu kama utaweza penda na roho wa Mwenyezi Mungu, mpe kinga, ye pia aone furaha.
Mhm. Mhm.
Huyu mama ameteseka.
Kweli.
Mhm.
Ameteseka na uliona vile nilikuambia hebu msaidia na umemuona mahali penye umemtoa.
Mhm.
Umemtoa mama kwa matope, hata saa hii angekuwa juu ya mtoto yake.
Yeah. Yeah.
Sasa tunataka tuwapee aibu wale ambao wanamfukuza.
Yeah.
Kuna nyimbo nyingine ilikuwa naimba, anayekudharau siku moja.
Atakusalimia kwa heshima.
Yeah.
Ah.
Umesikia? Sasa nataka tu wale wamemdharau.
Mm.
Siku moja wamsalimie kwa heshima. Na namhakikishia kwamba siku moja watamsalimia kwa heshima.
Asante. Heshima.
Yeah.
Kweli.
Juu nitaenda kumfungulishia njia na atapata kazi mzuri USA.
Yeah.
Kwenye atalipwa mshahara mzuri sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Yeah. Juu sasa yeah, nitafanya kazi kulingana na venye Roho ananielekeza.
Daktari hufanya kazi. Mm.
Mm.
So Bwana Gideon, na hope kwanza utamsimamia mahitaji yake.
Nitamsamia yote, nitajaribu juu chini apate passport.
Mhm. Mhm.
Ukishafungua njia kamfunga mzuri, tutajaribu na Angie B.
Mhm. Mhm. Juu sasa hivi nikiangalia mapato yake,
Mhm.
Haiko sawa.
ukweli hana uwezo wa kujisimamia kwa njia yoyote.
Yeah.
So utamsimamia na utaona Mungu akitenda mema na zaidi. Pia utaweza kumtolea fungu kwa ajili ya kumpa kinga. Na Mungu atatenda zaidi na zaidi.
Yeah.
Juu hiyo roho yako ya kusaidia.
Itatenda.
Siku moja wacha nikwambie, Mungu ako na mipango mizuri katika maisha yako.
Mm.
Na ataenda kukupandisha cheo katika maisha yako.
Mm. Good.
Yeah. Hiyo tu kusaidia.
Hiyo umesikia?
Ah.
Yeah.
Na hii vile amesema
Mm.
Yeah.
take.
Yeah.
Kabisa.
Amen.
Tunasemanga paka piraura.
Amen.
Hebu rudia tena hapo. Tumesema?
Tunasemanga paka piraura.
Eh. Paka bila ule.
Kweli.
Yeah.
Sasa juu Bwana Gideon ako tayari kusimama na wewe, utakuja pia na maji, weka maji kwenye glass, ikiwa nusu glass, kuja na kijiko na chumvi pia, ndiposa niweze kukusaidia nikupe kinga, ndiposa pia nikufungulishie kazi yako. Sasa hivi kabla nitoke mahali hapa, kabla tuachane na wewe, nitaacha kama umepata connection mzuri USA.
Amen.
Sasa hivi siongei mambo ya kesho.
Wow.
Yeah. Ndio ujue venye huyu Mungu tunayemuomba anatujibu
Yeah.
Una mm.
kwa haraka. Ya, ataenda kutujibu kwa haraka na atamtendea mema, na venye yeye anahitaji kwenda USA atasafiri mpaka huko.
Mm. Mm.
Sasa hivi nataka nimfanyie tu kazi yenye mtaiona na mtaona atapigiwa simu sasa hivi nikishamfanyia mambo yangu, na mtashuhudia ukuu wa Bwana katika maisha ya Mama Mary.
Eh. Mm. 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 Mm.
Naenda kumfuta hayo machozi.
Mm.
Yeah.
Itakuwa mzuri kabisa.
Mm.
Utainua mimi.
Mm.
Mimi hawatanidharau.
Mm.
Yeah.
Sasa watajua tu ya kwamba ule bwana Mary
Eh.
Mm.
naonekana sasa amekumbuka tena
Mm.
Mm.
Mama yake.
Mm.
mama yao.
Mm.
Sasa hawatakuwa na shida sana na Mama Mary.
Yeah.
Mama Mary, usipite kitu cha daktari amesema. Mahali umetoka ni mbali.
Kweli, nitafuata masharti kabisa kabisa Gideon.
Yeah.
Nataka kusaidia.
Utaweka pia vijiko vitatu zikiwa nusu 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 za chumvi kwenye hayo maji. Koroga ukisema naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Okay. Naomba miujiza kutoka kwa hii maji. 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 Naomba miujiza kutoka kwa hii maji.
Kunywa vijiko vitatu ukisema naomba kinga, mara ya pili naomba kinga na mara ya tatu naomba kinga.
Naomba kinga. Naomba kinga. Naomba kinga.
Hayo maji mengine utayatumia kuyaoga. Sasa hivi ukifika nyumbani kwako ndio utatumia hayo maji kuoga nayo, na nitakuhakikishia kwamba hakuna mtu atakuuliza kitu leo hii, ndiposa kesho yake uweze kutoka na manguo zako na pia uweze kuona watoto wako mara ya mwisho. Juu sasa hivi kabla hujatoka hapa nitahakikisha kwamba umepata kazi. So hiyo nimekupea kinga ya milele yenye hautaifanyikiwa na jambo mbaya na mtu, na hakuna yoyote atakayecheza na maisha yako.
Asante daktari. Amen. Asante.
So hiyo kinga yenye nimekupea, hata ukijaribu kuendea manguo zako kwa ile boma ya kina bwana yako, hawatafikiriria ama umekuja, hawatakuuliza chochote. Wewe utaweza kuchukua manguo zako, ndiposa hata unaweza kuja kukaa kwa Gideon ukiendelea na kujaza documents za kusafiri. But sasa hivi kabla nitoke hapa na kuhakikishia kazi, nitaacha kama umeipata.
Ukweli. Asante sana.
Yeah, juu Mungu huyu
Nashukuru sana daktari.
Amen.
tunayemuomba ni Mungu asiyeshindwa na chochote.
Amen.
Eh.
Na hayo maji uyabebe vizuri juu hayafai kumwagika.
Eh. Mm.
Utatafuta chupa uyabebee kwa chupa.
Mm.
Yeah.
Hiyo ni mzuri.
Yeah.
Niko na imani Mungu atatenda mema. Vile daktari amesema ataenda ng'ambo very soon.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ataenda ng'ambo very soon. Sasa wewe angalie boma yako sasa.
Narudisha shukrani. Mm.
Sisi tusikiange tu kwa hewa.
Mm. Eh.
Mko haji.
Eh.
Eh?
Mm. Mm.
Na uhakikishe daktari msiache nayo.
Eh. Hatuachi daktari.
Mkae na yeye kila mara kila mara.
Mm.
Hatuwezi acha daktari.
Sasa uko sawa?
Mi niko sawa. Sahii hata nimesikia roho imetulia. Kuna simu inalia. Chukua kidogo.
Unajua pengine itaweza kuwa pengine.
Mm. Ni ya kazi. Pengine ni ya kazi.
Hawezi jua.
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Acha tugoje.
Nimewaambia kabla hatujatoka mahali hapa, anaenda kupigiwa simu ya connection ya kazi USA.
Mm. Mm. Mm.
So Kabla hatujatoka hapa nataka mshuhudie huo ukuu wa Bwana.
Mm.
Mm.
Ya, na nitataka pia nyinyi wenyewe muweze kuiangalia hiyo namba mconfirm juu itakuwa ni namba imeanza na +1.
Mhm.
Yeah.
Hiyo ni ya nje.
Yeah.
Mm. Hiyo ni ya nje.
Hiyo ni ukweli, daktari.
Mm.
Mimi kwa upande yako siwezi sema kitu.
Mm.
Mimi kama bado uko hai, mi najua niko na Mungu yangu hapa duniani.
Mm. Mm.
Hata familia yangu yote najua hakuna kitu itasumbua sisi.
Eh? Ni nini?
Daktari, Gideon.
Eh.
Nimepata kazi daktari.
Umepata kazi? Nilikwambia.
Aya, aya. Aya, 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 aya.
Nilikwambia.
Aya.
Asante sana Mungu.
Yeah.
Daktari.
Yeah.
Aya.
Si nilikwambia?
Oh, daktari,
Nimewaambia simu anaenda kupokea
Mungu wangu
nimepigiwa
saa hii.
anasikia haraka aje.
confirm hiyo namba.
Aya.
Hiyo naitiwa kazi USA.
Ah! Wow!
Eh?
Wow!
Ni
Hey!
Nilikwambia.
Daktari,
Hey!
Eh?
nakushukuru.
Umeona?
Hey!
Nilikwambia.
Haya.
Oh.
Nimeshukuru kabisa kabisa.
Kaya igua kana hiyo nake.
Confirm.
Yeah,
Ah! Hey!
Confirm kabisa daktari.
amepigiwa simu kutoka kwa nambari ya USA imeanza na +1 bracket nambari 3 then nambari zingine
Eh? Eh.
Oh, asante.
zinafuata.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Asante sana Mungu.
Wow.
Nimeshukuru, asante sana.
Yeah.
Asante daktari, sitateseka tena.
Yeah.
Maisha ya shida sasa imeenda kabisa kabisa.
Yeah.
Nimeshukuru kabisa kabisa.
Yeah.
Angie, nimeshukuru kabisa kabisa kujuana na wewe na kujuana na daktari Ann.
Yeah, hiyo ni nambari ya simu kutoka USA.
Aki shida imeniondokea kabisa.
Sasa hivi mambo yako yameshafunguka.
Kabisa kabisa.
Utaenda tu uchukue manguo zako uone watoto wako mara ya mwisho lakini utakuwa una take care.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Asante.
Hey, hey.
Ah.
Ah,
Eh? Eh?
ni mtu wa maana.
Eh.
Hey.
Tumeona?
Hey.
Eh? Na yako je?
Hey.
Yako inakuja mbaya mbovu.
Yangu inakuja.
Yako inakuja mbaya mbovu.
Gideon.
Ah. Ay, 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 ay.
Gideon,
Eh?
Eh.
Mama Mary amepata kazi ng'ambo.
Nimepata kazi.
Sasa mimi nitabaki na supermarket.
Shemeji.
Eh.
Shemeji.
Sasa mama ujua kwamba Mama Mary ndiye amepigiwa simu.
Shemeji. Umeenda. Umeenda. Umeenda.
Kabisa kabisa.
Umeenda.
Anasema hata kama niko na passport saa hii
Ah.
Eh.
Ah.
ingekuwa ni kesho.
Ah, ya, ya.
Hakuna kugoja, ingekuwa ni kesho.
Yeah.
Kwa hivyo naomba Gideon uharakishe sana hii mambo na
So kesho unaenda ushughulikie hizo vitu.
Hey.
kushughulikia hiyo makaratasi yangu.
Hiyo makaratasi hizo. Hiyo itakuwa kesho, tutaenda huko kesho kuna nani?
Hey. Hey.
Yeah, kesho mtaenda mshughulikie. Nimeshafungulisha njia zote.
Mhm.
Hakuna vizuizi zenye
Amen.
Makaratasi.
zitawapata katika kujaza hizo makaratasi.
Mm.
Na hakuna pesa yoyote yenye mtaitishwa mahali pale.
Hey.
Ni serikali. Yeah.
Hey.
Nimeshafungulisha njia zote. Sasa ni kesho muende mshughulike.
Yeah.
Na pia nimeshaona katika kioo changu kwamba mwenye amempigia simu na mwenye amemfanyia hiyo connection ako tayari kumlipia mpaka ndege.
Mm.
Asante Mungu.
Wow, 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 wow.
Asante Baba,
Yeah.
Wonderful, wonderful.
nimekuwa na shida.
Hey.
Asante.
Tateseka tena.
Hiyo.
Hapana, hakuna mateso tena.
Mama Mary
Hakuna mateso.
Yeah.
inaenda.
Hata wenye wanakuja, hata wakikuja watano saa hii.
Si afadhali ningekujua kitambo daktari. Daktari, afadhali ningekujua kitambo.
Yeah.
Afadhali ningekujua kitambo.
Hey.
Yeah.
Hey.
Umeona? Eh?
Hey, afadhali ningekujua kitambo.
Eh.
Na
Eh.
Hakuna shida saa hii.
wakati wa Mungu ndio mzuri.
Asante.
Yeah.
Lakini kama ningekujua kitambo singekuwa mahali niko.
Asante sana daktari. Ndio sasa, lakini
Yeah.
Ah.
hata usijali saa hii, wakati ya
Lakini hata kama ni saa hii.
Hey.
Mungu ndio mzuri na ndio inafaa.
Yeah.
Saa
Eh.
Yeah.
hii ndio tunaanza maisha. Tulikuwa tuna nini?
Yeah.
Saa hii ujue, saa hii wewe ni kijana saa hii.
Yeah. Unajua ni lazima Mungu aweze
Saa hii
Kabisa.
kukuweka.
ndio unarudi kununua Pampers.
Ah. Maisha imebadilika.
Saa hii hata Mashamba zenye umeuza juu ya huyu sister yangu, magari umeuza. Nikienda huko juu ananiambia, amenipigia akaniambia mshahara inaweza kuwa elfu mia ngapi?
200.
200. Hiyo si ni tutarecover na mwaka moja. Tutakuwa tumerudisha kila kitu.
Hey.
Ni kila kitu tutarecover.
Yeah.
Mungu ametenda. Watoto wangu watateseka.
Mimi Mimi najua.
Asante. Oh, thank you Jesus.
Mimi najua hizo gari yako uliuza itarudi.
Itarudi.
Sasa utembeage kwetu.
Si ndio? Na mkikaka tubebane zote. Hata sisi tuende
Ndio.
Asante.
tukakae na huko. Ndio ni asante.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Umesimama na mimi.
Kabisa.
Hata after kutengwa na watu wetu, mtoto mwenye nimezaa alinikataa, mume mwenye tulikaa karibu miaka 25 alinikataa, nikakataliwa na familia yao. Ulinikubali tu. Ulinikubali na kushukuru tu sana.
Mimi nilisema siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha.
Hata Mama Mary usiwe na shaka. Hata kama umeitwa anaweza kuwa nakulipa every one week you 200. Every one week you 200. As long as daktari ako hapa, niko na uhakika atakutengenezea. Hata unakaa utasaidia huyu sister yako.
Hata venye umemwambia ilikuwa ni mcorrect hivyo, yeye ameambiwa 200K akaona ni kama ni per month.
Ni per week.
Amekuwa over excited, hajasikiza vizuri. Lakini mimi nikiangalia katika kioo changu atakuwa anapokea mshahara wa 200K every week.
Per Asante sana. Aki nitafurahia.
So very soon you are going to be a millionaire.
Thank you Jesus. Oh. Sasa unaona ni nini hatutarudisha?
Mungu ni wa ajabu.
Ni nini hatutarudisha? Tutarudisha kila kitu.
Yeah.
Hii ni wakati ya Mungu.
Itarudi. Kila kitu mimi najua itarudi.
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 Kuonana na nyinyi. Angie, kuonana na nyinyi.
Nimekubali.
Na mahali penye
Imeleta mafanikio katika maisha yenu.
Nasikia hivi roho.
Nasikia
Kama uliwachia Mungu kila kitu. Kwa Wajaluo wanasemaga pong Nyasaye rego mos. Kama uliwachia Mungu kitu, anasiaga tu pole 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 pole.
Pole pole.
Vile tuliona leo. Umeona alisiage Mama Mary pole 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 pole.
Pole pole tu.
Hey, Mungu ni nani?
Hakuna after.